Mheshimiwa William Ruto, wakati tulienda kwake na watu ya kanisa, tuliomba yeye atutengenezee hii kanisa, na hii kanisa ni William Ruto amejenga. Hata ingawa alikuwa anasema hataki kusema ati ni yeye, lakini imefika mpaka niseme ni yeye. Nimesukumwa na mambo ambayo yanasemwa ya uongo na Rigathi Gachagua, sababu kini hata tuwe hapa ni kuja kuonyesha Rigathi Gachagua hajui Kiambaa, hajui hapa, hakuwa hapa wakati wa mazishi. Mimi nilikuwa hapa wakati wa mazishi, mimi nimezaliwa area hii, na hao wengine unaona hapa wanakaa hapa Kiambaa. Hawa si wageni ati wametoka Nairobi au wametoka pahali pengine. Ndio tukasema tukutane hapa tuonyeshe Rigathi Gachagua vile anasema ni uongo mtupu, na anapoteza watu wetu, amepoteza jamii yetu. Wakati anasema William Ruto badala yeye kujenga kanisa State House akuje ajenge Kiambaa. Sasa hiyo ni uongo mtupu, sababu hii Kiambaa ndio hapa tumesimama. William Ruto ndio amejenga hii kanisa wakishirikiana na watu ya kanisa. Na mimi nataka mwenyewe aseme ni Kiambaa gani anasema ni hii au ni ile iko Central Province. Na kuomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunaomba tukiwa wakaaji wa kaunti hii ya Uasin Gishu na wakaaji wa hapa, awachane na maneno ya Kiambaa kabisa kabisa, sababu inaweza ambukisha jamii yetu na jamii ambayo tulisosana na hawa tukalete shida ambayo ilikuwako 2027 na 2007. Na kuomba sana nikinyenyekea, ukitaka kuongea maneno ya siasa, ongea maneno ambayo ni ya kweli. Sasa hii ni uongo, ni uongo mtupu, na mimi nakukanya. Hata ukiwa president usinisaidie mimi, lakini useme ukweli, na hutakuwa president sababu ya maneno ya kusema ukweli. Jamii yetu ya Wakikuyu ambayo wanakaa upande wa Rift Valley, tuache kupotoshwa na huyu mtu muongo kabisa. Anaitana Kasongo na yeye ndio muongo namba moja. Wewe ni muongo na wewe ni muongo mara 100, na hutakuwa kitu kama unaendeleza hii maneno ya kusema uongo ndio watu wapigane. Napongeza jamii ya Wakalenjin. Wakati tunatengeneza hii kanisa, jamii ya Wakalenjin tuliungana na hao na tukasema tuwe kitu kimoja. Tuko na mkutano Jumamosi, jamii ya Wakikuyu ambao wanafanya biashara hapa kaunti yetu ya Uasin Gishu, sababu tukitaka kuleta amani na tutaki mtu ambaye anachokoza jamii ambayo wanakaa hapa, sababu wewe unatukana William Ruto, unamuita Kasongo na hujui ana jamii yake hapa. Unafikiriaje jamii ya hawa unaita Kasongo wanasema nini? Tukianza kugombana hapa au kupigana hapa, wewe Riggy G, wewe uko Central Province, sisi tuko hapa, sisi ndio tutapata shida, na hatutaki kutuletea shida ambayo unataka kutuletea. Hata wewe ukiwa hapa, ukiwa jamii yetu, kama unataka kufuata mtu anaitwa Riggy G na maneno yake ya uongo, tunakuomba sana uende polepole, utuachie hapa na amani ambayo tuko nayo.
Kwa hapa katika kanisa la Kiambaa ambapo baada ya machafuko ya uchaguzi wa mwaka 2007 ilitokea, na mimi nasimama hapa pia nikipeana rambirambi zangu ni kwa sababu ambao waliweza kuathirika, lakini pia niko na shukurani nyingi ni kwa sababu ya mjumbe wetu Mheshimiwa Joseph Wainaina, ni kwa sababu ya vile amekuwa akifuatilia mambo haya kutoka mambo haya yalipotendeka. Mheshimiwa Wainaina amekuwa pamoja na watu wa kanisa hili akafuata na akahakikisha ya kwamba watu wale wameweza kupata kanisa. Kwa hivyo siku ya leo tumesimama hapa Kiambaa tukishukuru sana, ni kwa sababu siku hii ya leo tunaona kuna mjengo umekamilika mahali hapa ambapo Mheshimiwa Wainaina akiungana na Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto na mjumbe wa hapa ambapo tuko Mheshimiwa Oscar Sudi wametusaidia sana tukaweza kupata kanisa siku ya leo. Tuko na kanisa ambalo tunajivunia, kanisa la Kiambaa limeweza kujengwa na mjengo huku siku hii ya leo tunaweza kuona ni mjengo mzuri, mjengo maridadi sana, na tunashukuru sana.
Kwa hii kanisa pia nimepewa mahali pa kuishi na kanisa. Sisi kwanza tungeshukuru sana ni kwa sababu ya kanisa. Tulikuwa tuna kanisa, tunashukuru kwa sababu ya mjengo. Tunashukuru kwa sababu tunapokuja Jumapili kanisa huwa tuko mahali penye ni expensive. Kanisa yetu imejengwa expensive, kanisa smart. Tunashukuru sana.
Mzee.
Mzaliwa wa Burnt Forest, but kukaa nimelelewa upande huu wa Kiambaa, na anti yangu ambaye aliweza kuumia mahala hapa wakati wa 2007, wakati wa vita na ambayo ilitokea, ambayo ilifanya tukalose one of my cousin ambaye alikuwa anaitwa Jesse Njoki. Alikuwa mdogo wakati ule. So naweza sema pia nashukuru kwa wakati huu ambao Bwana William Ruto ambaye ametutengenezea kanisa hili na ni la manufaa kwetu. Anasema Mungu aweze kumbariki. Bwana Rigathi Gachagua ambaye anasema kanisa halikujengwa, kwa hakika kanisa limejengwa.
So tunataka tu kusema ya kwamba kwa heshima kuu, Bwana Rigathi tu tunakuomba kama wakaaji wa Eldoret ambaye sisi hatujui kwingine ni kwetu, na mwanzo tunashukuru Mungu kwa sababu ya hii nchi, maana hii nchi ndio tunaitaka kwetu. So tunataka tu kusema tungetaka tena turudie maneno ambayo tuliyaona since 92 207, hatuwezi taka. Hii kanisa ni jengo kubwa, jengo smart sana, ndani imekamilika.
Msichana yangu ameoleka hapa, kwa hivyo nikisimama hapa nitasema nimesimama nyumbani. Leo tuko hapa kusema kanisa limejengwa, ndilo hili linaendelea. Wakati kulikuwa na hiyo shida, Mheshimiwa Rais alikuwa mjumbe wa Eldoret North na hapa ni Eldoret South. Kulikuwa na mjumbe ya hapa alikuwa anaitwa Peris Simama. Kwa hivyo huenda ikawa hata Rigathi Gachagua alijua haya mambo mbele ya Mheshimiwa Rais kujua, sababu wakati ule alikuwa na shughuli za kitaifa. Kwa hivyo kama kuna jambo angetaka kufanya la kusaidia watu ya Kiambaa ni kutupaga nyuma ya Rais William Ruto amalize miaka yake 10, naye ajipange hapo nyuma, arudi tu, sisi hatuna shida naye.
Watu waache kufanya siasa na kanisa ya Mungu. Hakika na rais wetu wakati anasema anajenga makanisa, mwache kumpiga kwa sababu nyumba ya Mungu ni ya maana sana. Na ndiposa rais akasema yeye hawezi kaa nyumba mzuri na nyumba ya Mungu inaanguka. Mwache kumpiga, mwache kufanya siasa na nyumba ya Mungu. Tukikumbuka mahali hapa watu wengi waliumia, watu wengi walienda hasara kwa sababu ya hii mambo yenye ilikuwepo ya siasa. Tutaki hilo jambo kurudia siku nyingine, kwa sababu hata ikinonda haijawahi kupona. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu watoto wake watatu waliaga kwa hii madhabahu kwa sababu ya hii kanisa na kwa sababu ya vita. Sitaki kusikia hiyo mambo tena imerudia. Wacheni tukae na umoja na ushirikiano, kwa sababu tukikosa amani hakuna mahali tutaenda. Sisi tumezaliwa hapa hivi, sisi tumeolewa hapa hivi, watoto wetu tumezaa mahali hapa, wamesoma mahali hapa, hakuna mahali ingine wataenda. Kwa hivyo wakati mnataka tuchome nchi yetu, nawaomba wacheni siku ifike twende kwa debe. Tukienda kwa debe, utaenda private peke yako na wewe ndio utaamua peke yako.